Kuna shida kwenye ndoto. Shida kwenye ndoto. Shida kwenye ndoto. Yes. Kwenye ndoto, shida kwenye ndoto. Attack in the dream, the spiritual attack. I saw the attack in the dream. The spirit that is just entering in her in the dream. So there are a lot of people, they are facing kind of a challenge. They dream, maybe a miserable dream or any kind of the confusion dream, but they take it easy. Take it easy, but this cause, this attack she received through the dream. Right now, the devil defeated him. Come out! Mighty this! Mighty this! Yes. Mlango ulioingilia utokee mlango huo huo. Mlango ulioingilia kwenye ndoto utokee mlango huo huo. So don't ignore the dream. Pray. If you dream something that is not good, pray. It's attack in the dream. I command you, evil spirit. Anything that you plant in her through dream, I command you now. Come out! It is enough to drive her.
Nataka twende wapi?
It is enough.
Nataka twende wapi?
Eh?
Nataka twende wapi? Unataka twende wapi?
Eh?
Unataka twende wapi?
Kwa nataka mkae huko. Eh?
Tumemlea.
Eh?
Tumemlea.
Mme?
Tumemlea.
Mmemlea?
Tangu mtoto.
Eh? Mmefanyaje?
Tumemlea.
Mmemlea?
Sisi ndio walezi wake.
Eh?
Sisi tumemlea.
Mmemlea wapi?
Tumemlea.
Wapi?
Akiwa mtoto.
Tangia utoto?
Mtoto. Tumemlea.
Mmemlea? Kwa wewe ni nani?
Mimi.
Eh.
Mimi ni mtu wa kwake.
Eh?
Mtu wa kwake.
Mtu wa kwake? Nani jina lako wewe? Eh.
Mtu wa familia.
Mtu wa familia?
Mtu wa familia.
Sasa Eh?
Unataka umpeleke wapi? Unataka umpeleke wapi?
Ah, sio mimi.
Unataka umpeleke wapi?
Anayemtaka ni Yesu Kristo, sio mimi.
Afanye nini?
Eh?
Afanye nini?
Ah, anashuka.
Kazi gani atafanya nani?
Eh? Kazi gani?
Kuilinda familia.
Anailindaje?
Tunampa uwezo.
Eh?
Alinde familia. Alinde familia yake.
Eh?
Alinde familia. Wazee wa ukoo.
Wazee wa ukoo. Kwa hiyo nyinyi mnamfanya yeye awe analinda familia. Eh?
Ndio.
Kwa sababu gani?
Ndio kazi tumempa.
Analindaje familia?
Tumemlea.
Eh?
Tumemlea.
Mmemlea miaka mingapi?
Tangu amezaliwa.
Tangu amezaliwa.
Amezaliwa.
Eh. Kwa hiyo nyinyi ni wazee wa ukoo. Eh? Sasa kwa nini mnapenda ateseke? Eh?
Kwa nini unatufuata?
Eh?
Maana umtume mtu kwetu.
Eh?
Nyumbani anamfuata mpaka nyumbani.
Nani huyo?
Mpaka nyumbani kwake.
Nani anamfuata?
Anamfuata. Anawasha moto.
Eh?
Kwa nini mnataka kututesa? Kwa nini mnataka kututoa?
Nasikia.
Kwa nini mnataka kututoa mtu wetu?
Nasikia.
Hata asipokuja huku, mnamfuata mpaka nyumbani. Kwa nini?
Nani anamfuata mpaka nyumbani?
Wewe
Mimi? Namfuataje?
mpaka nyumbani.
Mimi? Mimi?
Ndio.
Sikufahamu kwao mimi.
Hujui.
Sikufahamu. Kwao wapi?
Najua pa kwenda. Nitaenda kwa watoto wake. Nitaenda kwa watoto wake.
Eh?
Hata mkinitoa hapa nitaenda kwa watoto wake.
Ah, na huko utakwenda.
Nitaenda.
Moto utawashwa tu, yani moto utazima.
Nitaenda. Kwanza mmoja nimeshaanza kumbadilisha.
Ehe.
Hana mwelekeo. Hana mwelekeo.
Eh?
Hana mwelekeo.
Nani?
Naona mmemsakama huyu kumchukua. Sasa nitahamia.
Nani amsakama?
Nitahamia. Ni wewe hapo.
Eh?
Wewe hapo. Wewe unamfuata mpaka nyumbani. Unamfuata mpaka nyumbani.
Mimi?
Unawasha moto nyumbani. Unamfuata mpaka nyumbani.
Nawasha nini?
Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi?
Nafanya nini?
Unawasha moto. Unawasha moto. Unawasha moto mpaka nyumbani. Mpaka nyumbani. Hata asipokuja huku unawasha moto. Unawasha moto. Jificha. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi?
In the mighty name of Jesus Christ, I command the freedom of your soul. It is enough for her to suffer.
Mmefunga uchumi wake, mmefunga asifanikiwe, afungua mafanikio yake na atakwenda kufanikiwa.
Achie mtu wetu.
Eh?
Tuachie, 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 usimfuate.
In the name of Jesus Christ, I command you freedom right now.
Twende wapi sisi?
Mlikotoka.
Twende wapi sisi? Tusirudi.
Mikono inafanya kazi. In Jesus' mighty name. Mighty name of Jesus. Stand up. Stand up. Yes. It's going, that bit. It's going. It's going. Mungu amekuweka huru, sawa. You are free. All your cases settled. Everything is there. It was the spirit that caused all the problem. Ilikuwa ni roho isababisha mambo yote alifanya, sawa. Everything is okay. Sawa, thank you. Sawa. Sawa, unaweza kaenda.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.